Shalom everybody, this is Dorcas Charles Makoba. Na hapa leo tuko katika EP ya SMG International. Wanafanya live recording ya EP. So nimekutana na Miriam. Mambo vipi?
Poa.
Yeah, Miriam, leo umekuwa mgeni mwaliko kwa sababu nachoamini kwamba SMG wamealika watu wao special kama kila mtu alivyopata invitation na wewe umekuja kuwa mmoja wao.
Ni kweli. Ndio.
Unahisi ni nini ambacho kimekufanya wewe ukawa special kwao?
Siwezi kusema niko special, lakini mimi ni kati ya watu ambao nishawahi kuwa SMG na bado niko kwenye familia ya SMG.
Yeah.
Kwa hiyo waliona wanialike kama mwanafamilia.
Yes. SMG tayari tunajua ni watu wa muda mrefu ambao pia walikuwa chachu ya kufanya watu wengi kufanya live recording na ndio watu ambao walianzisha kuwa na vitu vingi, challenge nyingi nyingi ambazo waliwapa watu na wakafikia malengo yao.
Ndio. Kwa.
Nini ambacho cha kujifunza kupitia SMG ambacho wewe kama mzawa watu ambao wa kwanza kabisa SMG inaanzishwa na wewe nao ulikuwepo?
Ndio. Nimejifunza kuto kukata tamaa. Kwa kweli katika mwanzo mgumu niliokuwepo, walianza huduma katika, au niseme tu ulikuwa na huduma katika mazingira magumu sana. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunaenda kwenye huduma, tunabeba vyombo kwenye bajaji. Kwa hiyo nimejifunza kuto kukata tamaa. Mwanzo huwa always unaanziaga chini, lakini baadaye usipokata tamaa kunakuwa kuna mafanikio makubwa sana.
Yes.